Yaani mi nimeumia sana. Tumemfanyia kazi masaa 12 ametulipa 4,000 wakati tulikubaliana 5,000.
Ah, wewe. 4,000? Hapana. Yaani mimi hapa lazima kieleweke.
Yaani mi 6,000 yangu inaniuma kuliko hali ya kawaida.
Hapana. Yaani mimi sikubali, lazima.
Eh.
Mwanangu kaushia. Pisi.
Oi, sorry, sorry mtoto. Sorry, tunaweza tukaongea kidogo. Mtoto mkali kweli. Vipi lakini?
Poa, mambo.
Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Sasa ngoja nikupange kitu. Oi, mimi hapa bwana nishajipanga kimaisha, nishakuwa mtu ambaye tayari niko kwenye listi ya watu waliofanikiwa. Na tayari nishamaliza elimu yangu, tayari nina magari, nina nyumba, lakini nimekosa kitu kimoja tu. Nimekosa namba yako na nimekukosa we mwenyewe pia. Unaona bwana, mimi nina maisha tayari nishajijenga. Unaona hapa nilikuwa niko na rafiki yangu ukapita we, ndo nilikuwa nimekuja kumkabidhi hii gari kwa ajili ya mambo ya luxury. Nina hiki kigari kidogo. Hii gari unashanga, hii ni gari ndogo nilinunua, unajua shilingi ngapi? Milioni ni yangu, nilinunua last week.
Hii gari ni ya kwako? Ha.
Nilinunua milioni 34.
Kumbe hadi una gari?
Yani na gari hili mbona gari dogo, nimekuja kumpa rafiki yangu.
Yeah.
Hii jamani, andika namba yangu, andika.
Nimekuja kumpa yeah.
Hamna shida, hamna shida.
Ni vile tu nimekuwa na safari nyingi Ulaya, Marekani, Europe.
Ndio. Ndio, acha nikusaidia kubeba la. Eh, jamani.
Sema andika na
Kidogo hapo naomba nigeuze gari. Naam.
Eh.
Nataka ngeuze gari.
amesemaje?
Nataka geuze gari.
Mwanangu pamenu.
Kumbe hata gari sio yako.
Kwani wewe hujui jokes?
Kumbe hii gari sio.
Haiombwi hivyo.